Hivi uliwahi kujiuliza kwenye maisha yako kwamba siku ambayo utafariki kuna wosia ushauandaa au kuna maneno ambayo ushawaelekeza watu wako wa karibu kwamba namna gani mazishi yako inabidi yawe au kitu gani inabidi kichukuliwe maanani? Sasa twende mpaka pale nchini Marekani ambapo Tupac Shakur mwaka 1996 kabla ya kifo chake pale Las Vegas nchini Marekani alisema kuwa akifa awahakikishe kwamba mwili wake unachomwa na majivu yanahifadhiwa na watu wake wa karibu. Si ndio? Lakini kitu ambacho kimeibua hisia ni namna ambavyo kweli watu wake wa karibu waliweza kufanya hivyo, na hii watu wengi walikuwa wajui by the way. Sasa kitu ambacho kimezidi kuteka hisia ni namna ambavyo meneja wake Suge Knight kwa miaka ya 19 Left Story kwa maana ya mwaka 1995 katika Label Records ya Death Row Records ambapo mama yake baada ya kufanya kweli akaenda kumtonya ambaye alikuwa CEO wa label record hiyo ambaye ni Suge Knight.